Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ambavyo nilivyozungumza mara ya kwanza ni kwamba story ambayo ina make headline sana kwa hii wiki ni story ya kwake Mabeste pamoja na mke wake Lisa. Na tumeona vitu vingi sana kupitia wao. Tumeona interview zao, tumeona maongezi yao, tumeona maoni yao, yani kila mtu amezungumza la kwake, kwa sababu Mabeste pia alifanyiwa interview akazungumza la kwake, Lisa pia amefanyiwa interview akazungumza la kwake. Na ni moja kati ya story ambayo imekuwa imetingisha vichwa vya habari vingi sana sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yao kuvunjika na kila kitu. Sasa kupitia vyote ambavyo tumeweza kuvisikia, Mabeste bwana ameweza sasa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha yake, lakini chini akaisindikiza na caption kubwa sana ambayo inasema, "Guys, naomba muwe down kabisa kwenye hili. Msinitukane wala msimtukane mzazi mwenzangu, cause ukweli haupo kikamilifu ndani yenu katika kuamini hichi tunachoweza zungumza, bali kila mmoja anahadisia tu maisha yake ya nyuma na mweza wake katika alivyomtenda kwa ubaya. Please, nawaomba mimi kama mimi, samahani, cause mimi sitaongelea mapungufu ya mweza wangu kamwe, but kutokana na maswali yenu juu ya familia yangu yalikuwa mengi na mlishiriki katika kutusapoti juu ya kuumwa kwake, so nikajaribu kuongelea kwa nini tulitengana tu, na tatizo ni cheating tu, si kingine. Lakini juu ya maisha mengine tulivyoishi ama alivyonikera, ama alinikera vipi ama alinitesa vipi, sitaweza kusema kabisa, cause alishakuwa mke wangu na sasa ni mama watoto wangu. Yeye kama ameweza kuongea uongo juu yangu na juu ya familia yangu, akiwalazimishia jamii ili mumuone yeye ni mwanamke shupavu sana, alinivumilia, but mimi ndiyo tatizo. Sawa kabisa, mimi nimekubali kubeba msalaba huu, nisameheni sana na sitarudia. Naomba kama unapenda mziki wangu, please support my music sana. Mwaka ndio umeanza, nimeanza na mimi kuwapa burudani. Nimeachia new video inaitwa Qualify. Link ipo kwenye bio hapo juu. Support my music, tuache haya maisha yaliyopita yapite, cause haisaidii. Na kila mmoja na maisha yake. Kujua mimi ndiyo shida ama alionizalia watoto ndiyo shida haisaidii. Nawapenda sana, naomba support yenu tu ya music. Kama unapenda mziki wangu basi. Akaeka hashtag haya ni maisha tu. Haya ni maneno ya kwake Mabeste baada ya interview zote kufanyika, yeye kufanya interview na mke wake pia kufanya interview, na maneno ambayo alikuwa akizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila mtu alikuwa anasema la kwake, labda mwanamke ana shida, mwingine anasema Mabeste ana shida na hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Mabeste ameweza kulihitimisha ile picha kwa kuandika hichi ambacho amekisema hapa.